Ahmed Ally tushamwandia mpango mkakati. Ananunua suti mwenyewe, lakini sisi tumemwandalia suti ya ubingwa. Sawa, suti ya ubingwa tumeiandaa sisi mashabiki wa Simba Sports, tutamkabidhi suti ya ubingwa. Kwa hiyo atulie, hawa wanaomzi yake muda wao utafika, wataendelea kukaa kwenye mabwawa, wanamwangalia Simba akishangilia ubingwa wa Afrika. Ni muda wetu saizi, lazima tushangilie ubingwa wa Afrika. Tuna mashaka gani ya kushangilia ubingwa wa Afrika? Kwa hiyo sisi tutashangilia ubingwa wa Afrika na semaji letu. Alafu yeye MC atakaa kule kwenye mabwawa. Yeye MC atakaa kule kwenye mabwawa ukimwangalia Simba anafanya yake. Yeah. Lete maneno.
Kwa namna Simba leo mmecheza dhidi ya Mbeya City CRDB Federation Cup, natamani kukutana na Young Africans kwenye hatua zijazo.
Ikiwezekana hata nusu finali ya mkondo wa kwanza wasije wale Stellenbosch, watukabidhi wa jamaa. Kama inawezekana. CAF ikiwezekana watuletee wa jamaa. Hawa Stellenbosch wasubiri mechi ya pili kule kwao South Africa. Tukutane nao wa jamaa zetu. Hawa wanaoleta mabouncer tunataka tukutane nao. Kwa sababu saizi kelele zote za Kasongo, sije Mguto wa Mtaki, saizi hakuna, wanafurahia ushindi. Sawa? Sasa saizi kitangazo tarehe ya dabi wanaandamana. Sasa kama vipi watuletee hawa? Hawa si wanaomba wasaidiwe, wamewasaidia kuruka mageti. Kwani wapate shida zote? Walete kikosi. Mechi mkondo wa kwanza nusu finali tucheze nao hawa. Alafu tuone tunafanya nini. Hao mimi nawatamani. Nawatamani kishenzi wa jamaa.
Nani unamtamani mna?
Hawa nyuma mwiko. Yaani nawatamani kishenzi.
Unamuweza?
Tumemkimbia wapi katika zuia mageti? Wewe umeona hapa Al Masry walizuiliwa mageti pamoja wamepita geti la uani, sio wameingia wamefanya mazoezi. Wao umeona wamezuia mageti. Sio wamezuia mageti ba. Baadaye wamechapisha na t-shirt kabisa hatuchezi mechi. Mbona siku hizi wanacheza? Au zile wanazocheza sio mechi? Wanatuogopa sisi. Elie Mpanzu shaizi kalishani apigia simu. Mechi hii ya mkondo wa kwanza nusu finali anakula ng'ombe mzima peke yake. Alikuwa anakula kulikuwa nani akiwa anakula ng'ombe mzima. Sasa Stellenbosch watatoka hapa. Mimi nakuahidi mpaka half time watakuwa mechi wanakimbia. Washakula tano. Hao tuwaache. Hata Terminal 3 hawaijui. Sasa wanatoboa hapa. Tanzania hawajui, wanaiona kwenye simu. Alafu natuambia tena ndo wapinzani wagumu. Niliwaambia mechi ile msibeti mtaliwa, wamebeti hela yao imeliwa. Wasingebeti songewini, wanambetia Simba, Simba betiwi. Yaani akiwa kwenye hatua hizi Simba usibeti.
Umeona bosi wa Manchester United akipewa jezi na Young Africans.
Kapewa jezi yule kaenda kujipendekeza kutoa jezi, kwani kawafuata wao. Wale wamekuja kuingia mkataba wa kutangaza utalii wa ndani Tanzania. Wamekuja kuingia mkataba na nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya kutangaza utalii wetu wa ndani. Sawa? Wao wamejipendekeza kupeleka kijezi chao pale. Wao wanapenda kujipendekeza. Wamejipendekeza. Hawa wamekuja kwa ajili ya nyuma mwiko. Wewe niambie kama wamekuja kwa ajili ya nyuma mwiko sawa. Wale wamekuja kwa ajili ya mkakati kutangaza utalii wa ndani. Hawa wao inahusiana nini kupeleka kijezi chao? Wameombwa. Kule kujipendekeza. Wewe umeona Simba kujipendekeza?
Mnandi, mbona upendi maendeleo ya mtani wako wewe?
Hamna, sio hao wanapenda kujipendekeza. Shughuli show yako naenda na pilipili na ndizi ya nini? Shughuli yako. Wewe kama ubaba hujapata hiyo pilipili na ndizi unalia wapi?
Si wamealikwa mpaka wamefika pale, si wamealikwa?
Hawajaalikwa. Wale wamealikwa nani anawajua wale? Saizi kwenye mashindano hawapo. Manchester wenyewe wamekuja hapa wameona kwamba Simba wanaopiga mwingi Benjamin Mkapa. Wao nani anawajua? Wanapiga kwenye mabwawa. Eti wanapeleka kijezi. Pelekeni kile chenye namba 5 basi. Wanapeleka ile ya nini ya gold. Pelekeni yenye namba 5 tumemfunga Simba. Ukumbusho wapeleke nini huko Uingereza. Wanakuwa wauni tu. Wale wamekuja kwa ajili ya utalii bwana. Ila kwa sababu wapenda kujipendekeza, waendelee kuwa ma MC, sisi tutadili nao tu. Mwanzo mwisho tutadili nao.
Mnadili nao na nini sasa?
Wao wanapeleka vijezi. Sisi hatupeleki jezi. Kuna timu kibao zinataka kuja kuingia mkataba na Simba. Kuingia ubia.
Hizo za ndani hizo.
Za ndani hizo nakupa. Yaani msimu ukiisha tu.
Timu za wapi?
Timu kutoka barani Ulaya. Sawa?
Palestina?
Spain huko, Uingereza. Mimi ndo nakutajia Ujerumani. Zipo timu kibao tunataka kuja kuingia ubia na Simba. Kama hujui. Simba kubwa. Sio wao. Ati unapeleka jezi. Jezi maana yake nini? Unampendekeza mtu jezi ile jezi unaenda kuivaa ile. Ile jezi anaivaa nani? Rais gani?
Bosi wa
Hawezi kuvaa ile jezi. Anavaa jezi kwenye mabwawa. Timu haipo kwenye mashindano anavaa jezi ya nini? Simba msimu huu tunaenda kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu duniani. Simba Sports anaenda msimu huu. Sasa anacheza. Simba Sports anaenda kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu duniani.
Budo Joshua Mutara anaonekana kuwa bora zaidi katika mchezo huu wa leo.
Inasemekana loko ya mwanzo iliyokuja SGR ilikuwa mbovu, Mama Samia kaagiza loko mpya, ndio imeanza kazi rasmi. SGR loko mpya imeanza kazi, kesho ruti yake ya kwanza inaelekea Dodoma asubuhi.
Mmemaliza mechi yenu ya CRDB Federation Cup dhidi ya Mbeya City. Kinachofuata sasa hivi ni kumfuata Stellenbosch. Anakuja hapa kuja kumalizana naye Simba Sports Club katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza unamzungumzaje mpinzani wako? Maana mtaka mkutane na Zamalek ikashindikana. Zamalek katolewa bingwa mtetezi.
Huyu anaokuja huyu kaingia kwenye tanuri ambaye sio lake. Sisi kodi zetu tulizoziandaa kwa ajili ya Zamalek. Lakini Zamalek aliposikia ndugu yake kabutuliwa, katoka nduki kweli kweli, kakimbia kapenya. Sasa huyu kamuingiza sehemu sio yake. Yaani kasukuma kete ya jirani ambaye sio jambo lake. Huyu haponi hapa. Huyu Terminal 3 haijui.
Stellenbosch.
Kaja lini Tanzania? Sasa anakuja kuelekezwa hapa ndo Tanzania. Tunaanza kumnyoa kipara pale pale Terminal 3. Sawa? Tunamnyoa kipara pale pale Terminal 3. Yaani amekoswa sana. Amekoswa sana chuma 5. Yaani hapa ndo kakoswa. Lakini chuma 7 zinamuhusu kama uloya. Huyu chuma 7 zinamuhusu. Hivi kazi tunamfanyia Almasi huyu atatoboa. Almasi ashakuja 2008. 2018 sasa alikuja hapa.
Akijuzi kaja karuka mageti. Lakini yule pale kalala kaamshwa amka, kakwea pipa kalale kwenye ndege kamkie kwenu.
Nini kinakupa jeuri Mnandi, unatamba?
Natamba Simba tumeamua, umoja umerudi. Yaani ile chumba namba 4. Ukijikanyaga ujue unaondoka nacho.
Kwani kuna chumba namba 4?
Kuna chumba namba 4. Hicho chumba namba 4 jikanyage pita kama unatoboa. Hicho chumba namba 4 usipite. Ukipita ujue umeumia.
Mbona kama umeacha watu njia panda Mnandi?
Njia panda vipi? Kwani chumba si wanakaa watu? Kwani hata hapa hamna milango hapa geti namba 1, namba 3, namba 4 silipo? Au hamna geti namba 4 hapa KMC? Si kuna geti namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Sasa mageti manne hapa. Sasa wewe unashangaa nini? Chumba namba 4. Kwa hiyo Stellenbosch kaingia kwenye pipa la mafuta. Asubiri kuchomwa tu.
Labda muogopi Stellenbosch kumtoa Zamalek bingwa mtetezi.
Sasa tuogope kati Zamalek kakimbia. Kwani kamtoa kwa uwezo ule? Kama angekuwa na uwezo singemfunga South Africa. Kwa nini kashindwa kumfunga South Africa? Yule katukimbia sisi baada ya kusikia ndugu yake kala chuma sita huko. Kwa hiyo kaamua kukimbia. Na sasa tunasema bora alivyokimbia. Sasa tungemtoa kabisa kwenye ramani. Sababu ndo kanuni yetu, tukifunga tunakuondoa kwenye mashindano kabisa. Kama tulivyomfanyia Wydad msimu wa kushiriki. Hiyo ndio Simba.
Wote unasema ushindi wenu mlioshinda dhidi ya Al Masry ulikuwa ushindi wa Mwamposa. Je, ushindi huu utakuwa mshindo wa namna gani?
Ushindi ule wa nani? Huu utakuwa ushindi wa wazee wafupi. Ule si wa Mwamposa, huu utakuwa wazee wafupi. Ambaye wao waliwaogopa wakazuia mageti.
Pamoja na mbuzi.
Na mbuzi, ng'ombe, mpaka kondoo watakuwepo.
Mimi tuzungumze kwanza kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala. Amekuwa na kiwango bora zaidi katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Elie Mpanzu umesikia katoka kwenye kikosi bora huko. Na huku chupu chupu achukue tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, kachukua Dese Mukwala. Sasa unamzungumzia nini? Huyo mchezaji wanamuhala saizi. Huyo mchezaji saizi tayari tumepata taarifa Liverpool wanamhitaji. Sawa? Man City wanamhitaji.
Mpanzu huyu
Mpanzu huyu huyu. Sawa? Man City wanamhitaji saizi Elie Mpanzu. Tumesema tuuzi, bado tuna kazi nayo. Ukitaka mchezaji mtulie kwanza, tumalize shughuli yetu, tutawauzia. Na mimi niwape jambo moja tu, waandishi wa habari. Muda umefika wa kushona suti.
muda
Mshawahi kusherehekea ubingwa wa Afrika nyinyi? Toka mmeanza masuala yenu ya media. Mshawahi kusherehekea ubingwa wa Afrika? Hamjawahi?
shuhudia medali
Mmeshuhudia medali? Hata sasa tuvae mikufu, ile sio medali baba, ile mikufu. Huu ni wakati wenu sasa wa kushona suti, kusherehekea ubingwa wa Afrika. Kwa mara ya kwanza mnasherehekea, mnaweka historia kwa wajukuu zenu. Simba Sports analeta msimu huu. John Pombe alisema timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania ni timu gani? Sikataja Simba Sports. Na yeye kashaondoka duniani. Sisi tunataka kumfariji huko alipo, apunguziwe adhabu za kaburi. Ubingwa msimu huu unakuja Tanzania.
mbele ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mbele ya Mama Samia akiwa makamu wake wa rais kwenye utawala wa John Pombe Magufuli kabla hajapoteza maisha. Yeye ndo tutamkabidhi ule ubingwa pale Magogoni Ikulu.
Mnandi mmeingia nusu finali mpaka bungeni mnatajwa na spika wa bunge.
Sio bungeni tu, rais wa dunia katutaja. Wewe unasema bungeni? Rais wa dunia katutaja. Gianni Infantino unasema bungeni? Bungeni si wanasherehesha tu. Rais wa dunia Gianni Infantino katutaja. Wewe nani usitutaje? Wewe nani usitutaje? Ndio maana nawaambia waandishi wa habari, andaeni suti. Muda wenu wa kusherehekea ubingwa wa Afrika umefika. Taarifa zingine, Spider Kamala, sawa, kashashtakiwa kule kasi kwamba amefunga goli, amedaka mpira na miguu wakati anazokuwa adake penalti na mikono. Kwa hiyo kesi yake tayari ishaenda kasi. Washapeleka Al Masry wanashtaki kule, kwa nini adake na miguu?
Wanasema kikosi cha kuleta ubingwa barani Afrika hamna.
Nani anasema?
Wapinzani wenu
Au suma MC, swali alikwa pale kutangaza magoli. Engineer alitangaza magoli pale na Ally Kamwe asubiri kutangaza magoli na hawa Stellenbosch. Atatangaza tena magoli. Sababu wamenunua jezi afu hawavai size wanagawa huko. Walinunua jezi za Al Masry wavai ziko wapi?
kumbe ulinunua jezi.
Wamenunua jezi. Saizi wamezifungia kabatini, wanatafuta sehemu kwenda kugawa misaada. Wakagawe kwa watoto yatima. Washashindwa kuzivaa. Simba hazuiliki. Sawa? Yaani Simba kashakata kamba hazuiliki. Kashatoka polini kaja uraiani, wewe unakuta kuna mtu anapona hapa.
Wanasema Young Africans msemaji Ahmed Ally yeye alilia, lakini Ali Shabani Kamwe alizimia. Wanasema kitu ambacho washakifanya wao kufika finali. Ahmed Ally alikuwa analilia nusu finali yake ya kwanza.
Nani?
Ahmed Ally.
Analilia nusu fainali yake ya kwanza. Ahmed Ally anafanya kazi kubwa sana ndani ya Simba. Alilia kwa furaha kwa sababu katika utawala wake ndani ya misimu mitatu ya ligi hajachukua ubingwa. Kwa hiyo furaha yake kutinga nusu fainali ni furaha kubwa sana kwenye kipindi chake. Kwa hiyo lazima muone kalia kwa furaha, na sisi tunakuahidi Ahmed Ally tushamwandia mpango mkakati. Ananunua suti mwenyewe, lakini sisi tumemwandalia suti ya ubingwa. Sawa, suti ya ubingwa tumeiandaa sisi mashabiki wa Simba Sports, tutamkabidhi suti ya ubingwa. Kwa hiyo atulie, hawa na umzi yake muda wao utafika, wataendelea kukaa kwenye mabwawa, wanamwangalia Simba akishangilia ubingwa wa Afrika. Ni muda wetu saizi, lazima tushangilie ubingwa wa Afrika. Tuna mashaka gani ya kushangilia ubingwa wa Afrika? Kwa hiyo sisi tutashangilia ubingwa wa Afrika na semaji letu. Alafu yeye MC atakaa kule kwenye mabwawa. Yeye MC atakaa kule kwenye mabwawa ukimwangalia Simba anafanya yake. Yeah. Lete maneno.
Kwa namna Simba leo mmecheza dhidi ya Mbeya City,